Alafu ananiwekea usoni. Mungu amrehemu babangu, nampenda sana yule mzee, alinifundisha biashara. Anaichukua ile keni ananiwekea hapa, anaongea kwa Kisukuma maneno yafuatayo. Wangapi Wasukuma hapa? Anasema hivi, anasema kwa Kisukuma, nitasema afu nitaambia tafsiri yake. Anasema Shigongo uroreha yako saba jingerera kono jafumira kono. Yaani ananionyesha kwamba ukitaka kutajirika fedha iwe inaingilia kule kupana, lakini mahali pa kutoka pawe pembamba. Mungu amrehemu babangu. Hiyo ndo kanuni ya matajiri wote duniani. Ukitaka usifanikiwe maishani, igeuze ile keni hivi, ile sehemu ya kuingilia iwe nyembamba, sehemu ya kutokea iwe pana, hautajiriki ng'o. Wangapi wamenielewa mwalimu? Wangapi wamenielewa? Baba ananiambia ororea yako saba jingerera kono, ananionyesha kule kupana, jafumira kono, kale kananike mbamba. Yaani pahali pa kuingilia pawe papana, pa kutokea pawe pembamba. Hakuna sheria ya mafanikio duniani zaidi ya hiyo aliyonifundisha babangu. Hata ningeingiza bilioni 20 leo, matumizi maisha yangu yatakuwa yale yale, wala huwezi kujua. Yaani mimi siishi maisha kwamba leo nimeingiza milioni 10, maisha yangu ya kimilioni 10 10. Sio? Leo nimeingiza, naishi maisha yale yale. Baba yangu alinisaidia sana. Ukiishi hivyo, fedha zitabaki, zitaendelea kubaki, na zinapozidi kubaki unazidi kuziwekeza kwenye vitu vingine, multiple sources of income. Si kama mnanielewa? Wangapi wananielewa? Watoto wangu, mtake mstake, nawaambieni haya mambo nayoeleza. Haya mambo ndio yamenisaidia mimi, ndio yamewasaidia watu wengi ambao mnaona wana pesa.